Karibu tena katika shule ya Biblia leo siku ya Alhamisi tarehe 19 March 2020. Tunaenda kitabu chetu cha Samuel wa kwanza. Kwa kukumbusha tu ni kwamba kwa wale ambao hawakuwepo tumeshafanikiwa kuhubiri sura kwa sura, sura moja kila siku. Vitabu vingi tu mpaka sasa na bado tunaendelea kujifunza vingine. Tumeshafanikiwa kujifunza vitabu vya kitabu cha Isaya sura 66 kilichochukua zaidi ya mwaka mmoja. Tumeshabahatika kusoma kitabu cha Mathayo sura 28. Tumeshabahatika kujifunza kitabu cha Matendo ya Mitume sura 28 kilichochukua wiki 28 pia. Tumesha hubiri kitabu cha Warumi sura 16 nacho naamini kilichukua karibu miezi minne hivi. Kasoro kidogo. Tukajifunza kitabu cha Wakorintho wa kwanza ambacho chenyewe actually vingine tulikuwa tunasoma hata sura moja zaidi ya wiki moja. Wakorintho wa kwanza nafikiri tulisoma kama wiki 18, sura 16 zile. Hivi karibuni tumefanikiwa kumaliza kitabu cha Yakobo na tulikuwa tunaendelea na kitabu cha Waefeso ambacho tutasimamisha zile sura mbili za mwisho ili kusudi tufukuze fukuze hiki cha Samuel wa kwanza. Kama tulivyosema Jumapili ya wiki hii tutakuwa tunaendelea na Samuel wa kwanza mlango ule wa 21. Na Alhamisi ijayo 22, ile Jumapili inayofuata 23. Kwa hiyo tutakuwa tunakaribia kukimaliza nacho. Tunaendelea kusikia sauti ya Mungu na ndiyo makusudi ya Mungu. Kama tulivyoona Biblia inasema mbingu za sasa zitapita na nchi itapita, lakini neno la Mungu litadumu milele na hakuna yodi hata moja itakayopungua mpaka yote yatimie. Kwa hiyo unaweza kuona uzito wa neno la Mungu. Na katika vitu ambavyo makanisa hayataki kusikia, yani sio mpango wake, sio agenda yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ni kuwajulisha watu neno la Mungu. Lakini sisi hatutaenda hivyo. Tutamhudumia Mungu katika vitu vingi. Tutahudumu mbele za Mungu katika vitu vingi. Tutajenga kanisa, tutapeleka injili, tutahubiri injili watu waokoke, tutahubiri maisha ya usafi na utakatifu, lakini msingi wake mkubwa ni katika kulijua neno la Mungu. So ndio utendaji wa Mungu. Ndio utendaji wa Mungu. Leo hii watu wanamtafuta Mungu katika kuotaota usiku. Unasikia kuna kanjozi kazuri, ukiamka usiku ukafanyia hivi ikiwezekana kawekee na sadaka. Uongo. Uongo. Petro anasema katika Petro wa kwanza mlango wa pili, yes. Au Petro wa pili pale. Anasema sisi tulikuwa na Kristo mlimani, akiwa anarejelea mabadiliko ya Yesu walipopanda mlimani yeye na wanafunzi wake watatu kwenye Marko 9, kwenye Mathayo 17, sehemu hizo zote hizo nafikiri hata kwenye Luka ameandika pale. Lakini anasema sisi sasa tunalo neno la kweli la uhakika la Mungu ambalo akimaanisha hili zaidi ya maono waliona mlimani wakiwa na Kristo. Anasema hili neno lililoandikwa likathibitishwa na Roho Mtakatifu. Anasema hilo ndilo la uhakika zaidi. Petro pamoja na kutembea na Yesu katika mwili. Kumbuke Petro alikuwa anatembea na Yesu katika mwili, lakini alikuwa anafikiri ni mwanadamu kama yeye. Ndio sababu hata alipoambiwa kwamba amefuka ameenda Galilaya wakawa wanaona uongo tu. Yaani kitu haipo, hata kwa amemuiba tu. Kwa sababu lilikuwa neno la Mungu halijapata uthibitisho, bado linajengwa. Sisi tunalo limekamilika kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Lazima tuweke msisitizo katika kitu ambacho ni kikuu kuliko mbingu za Mungu, huwezi kucheza nacho yote. Kulingana na Mungu neno lake linasema neno lenyewe linasema Mungu mbingu zitapita na nchi zitapita lakini neno litadumu milele. Kwa hiyo bora nishike kitu ambacho najua hakina mwisho. Amen.
Amen.
Tumeona Zaburi ya 138 mstari ule wa pili anasema Bwana ameliinua sana juu jina lake, neno lake zaidi kuliko jina lake. Of course neno la Mungu ndio jina la Mungu vile vile jina la Kristo. Kwa hiyo tukijua hiyo tutarudi sasa katika kitabu cha Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza ilikuwa ni utangulizi tu kuunganisha hoja hizi.
Tuko kwenye mlango wa 20 kama tulivyosomewa, ni mlango mrefu na sura una mistari 42, ni mingi lakini tutaisoma, tutajifunza. Na maada bado uko duniani mistari mingine ambayo itaonekana hataisitiza tutakutana nayo tu katika kujifunza sehemu tofauti tofauti. Na tunaendelea kufuatilia sasa habari ya mfalme Sauli ambaye anaonekana yuko sasa anapisha mfalme mpya Daudi anaanza kuandaliwa, lakini yuko kwenye hali ngumu sana ya maisha. Na sura hii ya maisha akitafutwa na Sauli akimwonea wivu, Sauli naye akiwa anateswa na roho mbaya kutoka kwa Mungu kwa sababu amemkaidi Mungu. Kwa hiyo ndio hiyo sura tunayoiona na hiyo ndio picha taswira ya Samueli wa kwanza mlango wa kwanza 18, 19, 20, 21 hata 22 itakuwa ni inaendelea. Mlango wa 20 kama tulivyoona tutajifunza hoja nyingi, lakini ninaweza nikasema ni kubwa kabisa, kubwa kabisa ni hoja kuu tatu. Kwa hiyo nisiposema moja wapo mnikumbushe sasa mbona ulisema tatu, lakini tutaona na nyingine ndogo ndogo nyingi, lakini kubwa kabisa tutajifunza. Na mtu akiuliza kwamba sasa hii sura inahusu nini kwa ujumla? Imekaa kama maelezo ya matukio, ni kama historia ya matukio, lakini Mungu katika historia ya matukio anataka kutufundisha kitu fulani. Anataka kutufundisha vitu vikuu vitatu. Moja, inamhusu Daudi kwamba unapomtumikia Mungu inaweza ikatokea, jiandae. Inaweza ikatokea ukachukiwa na watu, ukachukiwa na mamlaka, ukachukiwa na makanisa. Katika kumtumikia Mungu ukajikuta huna baya ulilotenda, lakini unachukiwa, unawindwa. Tutaona Daudi anapitia katika hali kama hiyo. Amina.
Amen.
Kwa hiyo leo hii watu wanataka kukaa kwenye makanisa ambayo yani wanapendezeana na kila mtu. Lakini tutaona awe ni Yesu, awe ni Daudi huyu mwenyewe, awe ni Yohana Mbatizaji, awe ni yeyote, awe Yusufu, awe Danieli, awe Kristo, awe Paulo, awe yeyote yule. Unapokuwa umejitenga kumtumikia Mungu utajikuta kwamba unaweza, sio lazima wakati wote, lakini kwa sehemu kubwa, na yamkini kila wakati. Sehemu kubwa. Unaweza ukachukiwa na watu. Tutaliona kwa Daudi. Lakini pia hoja ya pili tutakayoiona katika somo la leo kubwa, tutaona kwamba unapojitoa kumtumikia Mungu vile vile unaweza ukachukiwa na ndugu zako na wazazi wako na jamii yako. Achana na mamlaka na makanisa na lakini wale watu wa nyumbani mwako wenyewe wakakuchukia. Tutamwona kuna mtu anaitwa Jonathan anaepa kupigwa mkuki na babake kwa sababu ya kushirikiana na Daudi, na tutaona kwamba Daudi katika sura hii na zinazofuata anachukua picha ya Kristo. Muda wote Kristo alikuwa anafananishwa na Daudi, na muda wote anaambiwa mwana wa Daudi. Mwana wa Daudi. Kwa hiyo tutaona kwamba Kristo amefananishwa na vitu vingi kwa sababu ana majukumu mengi katika maisha ya wanadamu. Tulimuona anafananishwa na mwana kondoo, lakini anafananishwa na Daudi, anafananishwa na vitu vingi. Amina. Kwa hiyo tutaona kwamba unaweza ukachukiwa na wa nyumbani mwako vile vile. Na pointi ya tatu tutakayoona ya kufungia mistari ya mwisho kuanzia mstari wa 41, tutaona pia kwamba unapojitoa kumtumikia Mungu unaweza ukajikuta unaishi maisha ya kukimbia kimbia, usikae tena nyumbani mwako kama ulivyozoea. Usiwe na ule muda wa kupumzika, ukaenda ukaangalia kila aina ya mpira unaorushwa hewani sijui wapi, sijui kila matelevisheni. Tutaona Daudi anatoka sasa katika maisha ya nyumbani ya kawaida, anaenda huko anazunguka zunguka kwa sababu amejitoa kumtumikia Mungu. Tutaona na Paulo alipitia katika mazingira hayo. Tunaona hata Yesu. Yesu sidhani kama kuna siku aliamka labda kuanzia asubuhi mpaka saa 6 akiwa amekaa mahali pamoja. Atakuwa alikuwa Ametoka ama ameenda kwenye mji huu ama ameenda katika kitongoji au yuko hekaluni anahubiri. Yaani humkuti mtu ametulia anafuga mifugo yake anapumzika. Je, ni lazima tupitie njia hiyo? Yamkini sio sana, lakini tunaona kwamba ni picha yake au ni kitu kingine kama hicho. Tunaona vitu vikuu vitatu hivi. Ukisoma sasa tuanze ile hoja ya kwanza ndio imebeba mistari mingi. Mstari wa kwanza Biblia nitasoma mistari mingi kwa pamoja afu tuitafakari. Biblia inasema kisha Daudi akatoka Naioth huko Rama akakimbia akaenda kwa Jonathan akasema mbele yake, nimefanya nini? Uovu wangu ni nini? Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini? Hata akaitaka roho yangu. Naye akamwambia, hasha, hutakufa. Angalia baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kunifunulia mimi, na baba yangu ana sababu ya kunificha. Ana sababu gani ya kunificha jambo hili? Sivyo usemavyo. Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako, naye asema Yonathani asijue neno hili asije akahuzunika, lakini kweli aishivyo Bwana na aishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Mstari wa 4. Ndipo Yonathani akamwambia Daudi, kadiri roho yako itakavyo nitakutendea. Naye Daudi akamwambia Jonathan, tazama kesho ni mwandamo wa mwezi, nami hainipasi kukosa kuketi chakulani pamoja na mfalme, lakini niache nijifiche bondeni hata siku ya tatu jioni. Baada yako baba yako akiona ya kuwa sipo, basi sema Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Bethlehem mji wake, kwa maana yuko huko dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake yote. Basi akisema ni vema mimi mtumishi wako nitakuwa na amani. Bali akikasirika ujue ya kuwa amekusudia kutenda jambo baya. Basi unitendee mema mimi mtumishi wako, kwa sababu umenitia mimi mtumishi wako katika agano la Bwana pamoja nawe. Lakini ikiwa mna uovu moyoni mwangu, uniue wewe mwenyewe. Kwani kunileta kwa baba yako? Maana yake kwa nini kunileta kwa baba yako? Mstari wa 9. Naye Jonathan akasema, haya na yawe mbali nawe, kwa maana kama ningejua ya kuwa baba yangu amekusudia kukutenda neno baya, je, singekuambia? Basi Daudi akamwambia Jonathan, ni nani atakaye niambia ikiwa baba yako amekujibu maneno makali? Jonathan akamwambia Daudi, twende zetu nje mashambani. Wakatoka wote wawili wakaenda mashambani. Nimesoma mistari 11 ya kwanza kwa pamoja. Ni kwa sababu tu ya muda. Lakini tutakuwa tuivunje vunje pale pale, lakini tutatoa ile hoja tuliyoona kubwa, tutaitafuta humu. Na tumesikia kipande cha maandiko mara ya pili kwa sababu tushasomea. Naona kwamba kwa ufupi tu ni kwamba mlango wa 19 uliisha Daudi amekimbilia kwa Samuel. Na ametafutwa na kila kitafutwa nguvu ya Mungu inaendelea inawala wale watu na wachukua wanaanza kutumika kwa Mungu chini ya Samuel huko. Japo Samuel na Sauli washa kata urafiki kabisa, hawashirikiani tena kwa sababu ya dhambi za Sauli. Sasa Daudi alikuwa amefanya vizuri kwa sababu ukipata shida unakimbilia kwenye nyumba ya Mungu. Unakimbilia kwenye nguvu za Mungu. Kwa hiyo yuko pale na kweli amani ikamfunika, nguvu zikapatikana. Hata Sauli akaja pale, kila anayemtuma anakuja na anashiriki katika ile huduma ilikuwa inaendelea kutabiri. Kwa lugha Biblia inasema kutabiri ni kuhubiri neno la Mungu. Kwa hiyo inaonekana walikuwa wanajifunza namna ya kuhubiri neno la Mungu, na walikuwa na makanisa mengi, vituo vingi vya kutoa huduma ya Mungu. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wanajifunza kupeleka injili sehemu fulani. Ndio picha ya ile neno. Kwa hiyo sasa tunaona sura inaanza Daudi akiwa ametoka kule, na Biblia haifafanui sana kwa nini alitoka. Kwa sababu inaonekana alikuwa chini ya nguvu fulani, alikuwa na amani pale. Lakini baada ya kuona labda Sauli amekuja, atakuwa anasema sasa huyu Sauli ni kigeugeu. Siku nyingine anaapa kwamba sitakufanya kibaya, hapo hapo anageuka na kupiga mkuki hata mwanae. Akaona atoke atafute salama sehemu nyingine. Sasa anatoka kule anakuja anakutana na Jonathan, kwa sababu Jonathan naye anatokea hakuwa kwenye ile habari, hatujui alikuwa wapi. Anamwambia hebu niambie, kwa mstari wa kwanza anasema niambie kosa langu ni nini? Nimemtenda nini baba yako? Na tunakumbuka kwamba kuanzia mlango wa 16 alikuwa amechukuliwa kwenda kumpigia kinanda, nyimbo na kuwa mtumishi katika nyumba ya baba yake, na akapata kibali na akamsaidia.
Mlango wa 17 tuliona anamuua Goliath, mlango wa 18 anapewa na mke. Mlango wa 18 alipewa, mlango wa 19 akapewa mke, kabla hapo akawa amepewa vyeo vikubwa vya jeshi na nini. Inaonekana Israeli sasa ikainuka ikawa juu ya Wafilisti ambao walikuwa maadui zao wa kudumu mpaka leo. Wafilisti naamini ndio wa Palestina. Majina kwanza yanafanana. Kwa hiyo huu adui sio wa leo wala jana. Na kwa sababu ya Daudi na nguvu ya Mungu ilikuwa juu yake, hasa nguvu ya Mungu kwa sababu ilikuwa juu ya Daudi, Israeli ikawa kwenye amani na salama kipindi. Sasa Sauli ameshapata taarifa na nguvu imeshakuja kwamba yuko anaondoka, na Daudi tukumbuke kwamba kuanzia mlango wa 15 ameisha pakwa mafuta na Samuel. Huyu ni mfalme anayesubiri kutawazwa rasmi. Sasa huyu mfalme wa sasa yuko anamuwinda vibaya mno. Anataka kumpiga mkuki, anasema ngoja kwanza tumpe na mke, huyu mke aje awe kama chambo cha kumkamata. Anasema mweke mbele kwenye vita. Ndio na yeye alikuja kufanya hivyo hivyo, alikuja kumweka Uria. Mweke mbele kwenye vita, lakini vile vita havikumuua vya Wafilisti. Alikuwa tu anaendelea kuwamaliza Wafilisti. Kwa hiyo yuko anawindwa. Anawindwa. Mfalme mpya kutoka mbinguni, Mungu ambaye amesema imelizwa naye, picha ya Kristo, anawindwa na mfalme wa zamani. Tunakatoa somo jingine vile vile pale. Kwamba mwili wako, mwili utu wa kale ule huwa unapambana sana na utu mpya katika maisha yako. Nadhani pale kuna somo kubwa sana tunaona katika kitabu cha Warumi mlango wa 7, mlango wa 8, mlango wa 6 vile vile hata wa 5. Warumi Mungu anaweza, kuna sehemu nyingi sana. Lakini hata katika Wagalatia, Galatia 6 yote na 5 ni picha yake vile vile. Mungu anatumia sana picha. Kwa mfano ubatizo ni picha ya kufa na kufufuka, ni picha ya kuzika utu wa kale na ni picha, taswira tu. Na kuvaa utu mpya. Mungu anatumia sana lugha ya picha. Kwa hiyo tunaiona hiyo picha kwamba sasa anawindwa na utu wa kale unawinda utu upya. Ni fundisho tunalipata humo. Lakini tuende kwenye yale maana ya kwanza kabisa inayotoka kwenye maandiko moja kwa moja. Daudi hana kosa, anawindwa. Tumesema kwamba kitu kinachomfanya awindwe. Kwa mfano kama angebaki kuwa mchungaji wa kondoo kwa baba yake Yese, alikuwa hana vita. Alikuwa na ndugu zake wengine saba, hatumuone anayetafutwa hapa. Kanatafutwa haka ambako Mungu amekapenda, ameweka nguvu yake na roho yake juu yake. Ndio kanatafutwa. Akina Eliabu, kina Shama, wapo tu nyumbani wanapumzika na vita wameshashinda vita, ni majenerali makubwa tu wako nyumbani anafuga kitambi. Daudi anawindwa wakati ndio mtenda mema, ndio mwenye kushinda. Leo hii utaenda utawapa watu injili wataokolewa. Akipata shida atakuja umuombee atapona, lakini bado hatapenda injili utakayoisema. Kwa sababu utakuwa unasema maneno ya Mungu. Sasa kuna unasema maneno ya Mungu. Kwa hiyo kitu kinachofanya hapa Daudi achukiwe ni kimoja tu. Ni kwa sababu anafanya kazi ya Mungu. Nguvu ya Mungu imekuja imetua juu yake. Huyu ni mwinjilishaji. Huyu ni mbeba injili huyu. Huyu ni mtu anayepinga uovu. Hata kama atakuwa anafanya uovu. Tunaona kuna uovu ameufanya humu. Na ndiyo tofauti ya Daudi na Kristo. Kristo ni wa mbinguni, Daudi ni wa duniani. Lakini mmoja ni taswira ya mwingine. Kwa sababu muda wote Kristo anaitwa mwana wa Daudi. Na wakati mwingine anakataa anasema sasa mimi najua ni mwana wa Daudi. Lakini sasa inabidi mjiongeze muelewe vizuri. Nitakuwaje mwana wa Daudi wakati Daudi mwenyewe anasema Bwana alimwambia Bwana wangu, anasema kaa chini mpaka nitakapokuwa nimeweka adui zako chini ya miguu yako. Akitaka kuonyesha kwamba yeye ni mkuu kuliko Daudi, na ndivyo ilivyo. Lakini tunaiona hilo. Kwa hiyo tunaona kwamba Daudi anawindwa hana kosa. Sisi utakapowindwa kosa lake tu kinachoitwa kosa. Kitu tofauti kilichopo katika maisha ya Daudi ni kumtumikia Mungu. Ni kijana mcha Mungu. Ni kijana ambaye anamtegemea Mungu mpaka anakomboa taifa. Hicho tu. Watu wamepona, wakina mama walikuja pale wakaimba ameua sio watu 10,000 sijui na nini. Hiyo huo wivu ndio ukamsumbua Sauli.
Hana kosa. Sasa anakuja kumwambia kijana wake ambaye tushaona kwamba ni rafiki wa kufa na kupona. Na tukajifunza habari nyingi sana kuhusu urafiki. Sura mbili zilizopita. Sura 18. Sasa anakuja kwa rafiki yake ambaye anajua na mamlaka, anasema ni mimi kosa langu ni nini? Hii picha tunaipata tuende katika kitabu cha Mika mlango ule wa 6 mstari wa 3. Mika 6 Biblia inasema, twende haraka kidogo kwenye vitabu vya manabii wa tunaita manabii wadogo, lakini wote ni manabii. Mstari wa 3 Biblia inasema hivi: Enyi watu wangu, nimewatenda nini nami nimewachosha kwa habari gani? Shuhudieni juu yangu, kwa maana naliwapandisha katika nchi ya Misri na kuwakomboa utoke katika nyumba ya utumwa, nami naliwapelekea Musa na Haruni na Miriam watangulie mbele yako. Mungu anauliza, na hapa ni picha ya Kristo ambayo ndio picha ya Daudi. Hebu niambie watu wangu, niambieni kosa nililowatenda ni lipi? Mtu Mungu nimewaletea ukombozi. Nimewatoa katika nyumba ya utumwa. Kwa nini watu leo watu wanamchukia Mungu? Nani anafikiri kwamba watu wanampenda Mungu? Watu wanampenda Mungu kwa maneno tu. Lakini watu wanamchukia Mungu sana. Na ndio sababu watu wanaoenda kwenye maangamizi ni wengi kuliko wanaoenda kwa Mungu. Kama watu wangekuwa wanampenda Mungu, wangekuwa wanaelekea kwa Mungu wengi. Watu wanampenda, wanamchukia Mungu. Sasa Mungu anauliza picha hiyo ya Daudi. Daudi anauliza kosa langu ni nini? Hebu niambie hata moja. Anasema sasa kama sina kosa basi kama badala ni uwe sasa mimi badala ya kuniacha nikauwe na baba yako. Jonathan anamwambia sasa mimi nitakuwa kwa lipi? Huna kosa. Anamwambia namna atakayomsaidia ili kusudi aokoke na baba yake. Sasa tumeona kwamba wanakubaliana kwamba Daudi anaanzisha uongo. Hapo ndipo mwanadamu anapoingia. Daudi anaanzisha uongo. Anasema nenda kawaambie, anasema uongo. Tuona pia ni tabia yake ya uongo katika unapoingia katika, unajua Daudi ameishi katika agano, hakumuona Kristo katika mwili. Hakuisikia Mathayo inahubiriwa, hakuisikia Marko inahubiriwa, hakuisikia Luka, hakuisikia Ufunuo. Lazima sisi twende juu zaidi ya Daudi. Tunapoingia katika adha na tabu, watu wengi hatua ya kwanza wanayofanya ni ya kudanganya ili kusudi aokoke. Yamkini tuliona pia kwamba Mikali naye alidanganya. Hapa tunaona tu uongo uongo. Lazima sisi wa Kristo wa agano la Kristo. Hili ni agano la Musa wanaendelea. Lazima hii dhambi inayosumbua tuishinde. Tuishinde. Kwa mfano hata bila kudanganya, bora hata angenani angekimbia. Kwa sababu hatimaye alikimbia. Angeweza kukimbia bila hata kudanganya. Sasa akamwambia nenda, akamwambia kwamba akamwambia kulikuwa kuna sherehe. Inaonekana kulikuwa kuna sherehe ya kifalme, na hiyo ndio tabia ya wafalme, ndio tabia ya watu wa dunia. Anaamua tu anaweka sherehe kila mwezi. Kila mwezi mwandamo ni sherehe. Inaonekana ilikuwa ni siku mbili mfululizo. Na Daudi alitakiwa awepo na wakubwa wengine na nini na nini kwenda kula tuna mfalme, kuonyesha mamlaka ya dunia. Anasema sasa wewe bila shaka nikiwa siwezi nikakaa kwenye hiyo sherehe atanimaliza. Sasa tufanyeje? Daudi anamwambia Jonathan. Na Jonathan anakubali. Anasema sasa wewe mwambie kwamba ameniomba ruhusa naenda kwao kule mji wa Bethlehem. Ule mji wa Daudi ndio unaitwa wa Bethlehem, ndiko alikuwa amezaliwa kwa baba yake Yese. Kwamba ameenda kufanya kuna tukio la kutoa kafara kwa kama la dhabihu, ni dhabihu by the way. Sasa ndio sababu hayupo. Kweli Jonathan anasema haina shida nitafanya hivyo. Na wakakubaliana kwamba atamuongelea habari za Daudi katika kutokuwepo kwa Daudi, taarifa za Daudi zitasema mbele ya mfalme. Na mfalme kama atakasirika sana, Daudi asitokeze hapo, apotee moja kwa moja, kwa sababu ile hasira itakuwa ni kipimo kwamba anamtafuta Daudi, yani hayajaisha mambo. Na kama atamsema vizuri mbele ya Jonathan, basi Daudi anaweza karudi, bado ana matumaini. Sisi tumeisoma hiyo picha tukaielewa. Sawa. Sasa Daudi anasema sasa utakuwa umeshafika tayari kwa mfalme, mimi kuingia kwa mfalme ni uwezo kupata, unaweza kuingia ukiwa Daudi unayekubalika. Uwezo huna ujumbe, hakuna simu, hakuna message, hakuna nini. Nitajuaje kwamba sasa mambo ni mazuri au mabaya? Akasema twende kule kwenye sehemu ya wazi, sehemu kama ya poli, tukaongee, tukaweke mpango. Tunakuja kuona kwamba wanaweka utaratibu wa kurusha mishale. Tutaiona mbele kidogo lakini tushasomea. Sasa hapa tunajifunza vitu. Kwanza tunaona kwamba Daudi anawindwa bila kosa. Neno hilo hilo ndo la Kristo. Kristo anauliza anasema, taifa langu niambie nimekukosea nini mpaka mkanichukia. Anasema alikuja kwa walio wake lakini walio wake walimkataa. Kosa alilokuwa amewafanyia nini? Kuambia kwamba ulevi ni kosa. Na hata Paulo anasema katika kitabu cha Wagalatia, nadhani mlango wa 4 pale kwenye mstari kama wa 5. Si nilikuwa sijaenda lakini yuko pale. Anasema hivi Paulo anasema mimi kosa langu ni nini? Yani kosa langu ni kuambia kweli. Yaani mnanichukia mimi kwa sababu nawaambia kweli. Na kweli ni tabia ya Mungu. Biblia inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Unapolibeba neno la Mungu, unapobeba makusudi ya Mungu utafanywa kama Daudi. Hata kama umetenda mema yako yote yatafutwa. Na sasa ni kuchagua. Kuna watu wengine wengi wamechagua kwamba siko tayari kumtumikia Mungu kwa sababu nitawindwa kama Daudi. Na ni wengi. Lakini sasa na sisi na Kristo alishauri akasema sasa ni nani anayeenda kujenga mnara bila kupiga mahesabu kwanza? Tupige mahesabu. Ukiona kwamba kimsingi ukaenda kumtumikia Mungu katika kweli na roho yote, ujue kwamba kuwindwa na wanadamu kutakuwepo. Haipukiki. Kimsingi. Ndio picha ya Daudi. Sasa muona haikuisha, alikuja hata kwenye ufalme wake alikuwa hayuko salama. Alikuwa anawindwa, alipewa ufalme. Kwa hiyo anasema hata Paulo naye anauliza, anasema mimi kosa langu, anauliza wa Galatia, mnanichukia kosa langu nini? Kuambia kweli tu. Labda kuna kitu kingine nimewafanyia, niambie. Kwa hiyo tunaona hilo na tunajifunza kitu kingine. Tuende kwenye mstari ule wa 4, kwenye turudi kwenye Samueli kwanza mlango wa 10 wa 20. Okay. Twende hata katika Isaya kabla hoja ile ile ya kwamba Mungu naye analalamika kwamba kwa nini watu wananichukia wakati nimewaletea wokovu? Kwa nini watu wananichukia wakati ninawahudumia kwa kila lililo jema? Watu wanampenda shetani kuliko Mungu. Na anaweza kusema kwamba watu wanapenda Mungu kuliko shetani. Watu wanapenda shetani. Hem, tuende katika Isaya hoja kama hiyo tumeona kwenye Amos, amini kwenye Mika 6:3 Mungu anauliza kwamba taifa langu nani? Hiyo ni sauti ya Kristo kwa sababu Kristo alikuwa amezaliwa katikati ya Wayahudi katika mwili. Nimewatendea kosa gani? Niambieni. Njoo tuhojiane mniambie kosa ndio watendea, yamkini nitalitubu na halipo. Ulipata. Mungu anasema pia katika Isaya mlango ule wa 5 Isaya 5:3 tusome. Anasema hivi. Isaya 5:3 Biblia inasema hivi. Anasema hivi. Anasema na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona linazaa zabibu mwitu? Ni hoja kama hiyo kwamba ni kitu gani kibaya nilichowatendea au ni kitu gani kizuri ambacho nitakiwa niwatendee sikuwatendea mpaka sasa mmenichukia namna hii? Ni nini? Ndio swali la Daudi na hiyo ndo picha ya Daudi ambayo inakuja kudhihirika kwa Kristo, ambayo ndo ya Mungu mwenyewe na ndo inayotuhusu na sisi. Tutakapoamua kutembea katika kweli ya Mungu na kuhubiri kweli ya Mungu, lazima muda wote ukae unajiuliza, hawa watu nimewakosea nini? Hii dunia nimekosea nini? Tunaiona. Ni nani anapenda kuwa mfalme kama Daudi katikati yetu tulioko hapa? Mimi napenda. Nani anapenda kuwa mfalme kama Daudi? Wote tunampenda, si ndio? Nani basi yuko tayari kupitia kwenye njia ya Daudi? Sasa watu wanataka kuwa Daudi lakini hawataki kupitia kwenye njia ya Daudi. Huku kuwindwa sio kitu cha kawaida, unatafuta mfalme. Leo hii hata ukitafutwa tu na mtu mdogo tu kimamlaka, roho itakuchomoka. Sehemu hizo unatafuta sana mkuu mwenyewe. Sauli. Kwa hiyo Ili kusudi tuweze kupata jina tukufu kama la Daudi, tuwe tayari wakati mwingine, wakati ulio mwingi kukua kuwindwa na dunia na wanadamu. Twende sasa katika mlango wa 20 tena, tulikuwa tumeenda sehemu nyingine, turudi kwenye mlango wa 20. Mstari ule wa 4 Biblia inasema sehemu fulani ya ni mlango ni mstari ngapi? Wa 4, yes. Anasema ndipo Jonathan akamwambia Daudi, kadiri roho yako itakavyo nitakutendea. Na kabla ya hapo ni mstari wa 3 anasema hivi, sehemu ya mwisho ya mstari wa 3. Daudi anasema kama ishivyo roho yako iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Daudi alikuwa ameshaona. Anasema kwa kweli kwa hali inavyoenda, yani mimi nakufa katikati kuna hatua moja. Yaani ukipiga hatua tu moja tu, Daudi ameshaingia kwenye mauti tayari. Sio neno la kuvutia sana, si ndio? Lakini nikwambie, haya ndiyo maisha ya mwanadamu yote hiyo. Katikati yangu na mauti kuna hatua moja. Katikati yako, katikati ya mtazamaji na msikilizaji kutokea mbali, kuna hatua moja ya mauti. Ndio sababu mtu anaweza kama amelala mzima leo, kesho ukasikia kuna msiba wa mtu. Kwa hiyo hili neno halikuwa la Daudi akitafuta, lakini ndiyo maisha yetu. Na tukijua kwamba katika nani anahisi kwamba kifo kiko hatua nyingi kutoka tulipo sisi. Tulipo yote anafikiria hivyo. Hapana. Hivyo kiko hatua moja. Katikati yetu na kifo kuna hatua moja. Sasa inatupasa tukijua hilo tumjue Mungu huyu ambaye ndiye mwenye pumzi zetu. Leo hii watu wanaishi kana kwamba kati yao na kifo kuna hatua kama milioni 1. Yaani kana kwamba hakitaka kiwapate. Lakini kiwapata wanamrudia tena Mungu. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina lake libarikiwe, amin. Maneno ya uongo tu. Katika maisha ya kawaida kifo kiko mbali. Kikimfika Mungu anaanza kuitwa tena kwenye makosa kabisa. Kwa hiyo lazima hilo nalo tukumbuke kwamba katika maisha yetu kama anavyosema Daudi, kwa sababu kimsingi hakufa, alikuja kama miaka mingi kama mfalme, akatimiza miaka 120 akashiba miaka, lakini huwezi kusema kwamba alikuwa anadanganya, alikuwa anasema kweli, sema aliongea rohoni zaidi. Lazima tuongee rohoni vile vile. Je, tukisema kwamba ipo hatua moja kati yetu na kifo, ndio kusema kwamba kweli tutakufa kesho yake? Hapana, Daudi hakufa, alitimiza miaka 120, alishiba miaka. Lakini haiondoi kweli kwamba iko hatua moja kati yangu na mauti. Ya mwilini, sio ya roho. Kwa hiyo tunaona hiyo ni hoja ndogo imepita katikati ya hii hoja, lakini tunaona pia kosa la uongo. Daudi alikuwa haendi kutoa dhabihu. Alikuwa tu anamkimbia Sauli. Sasa mara nyingi ukitaka hapa Daudi pia anamtegemea Mungu sana. Lakini huo anachanganya na uongo. Ni vizuri. Kweli shida za dunia haziishi. Kila shida ukitaka kuitatua kwa uongo, ujue utamkosea Mungu sana. Amina. Ndio. Ndio. Hapa Daudi tunamwona anadanganya na Jonathan anaipokea. Lakini pia tunaona kwamba sura inayofuata 21, sura moja fupi sana, ina uongo mwingi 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 na unakuja kuleta gharama, ina uongo, dhambi, matokeo, dhambi ina matokeo mabaya muda wote. Tunakuja kuona ile dhambi ya uongo inaanzia huku nyuma inaendelea mpaka sasa na inapita inaendelea, tunaona inakuja kuleta madhara. Na itakuja kuona, tufuate hiki kitabu kwa sababu tunaanza kusoma haraka haraka, utaona kwamba ile matokeo ya ile dhambi ni mabaya. Kuna mzee mmoja anaitwa Ahimeleki anakuja kufa kwa sababu ya uongo uliofanyika wakati mbele yake bila yeye kujua. Tutaona tauawa na Sauli. Gharama ya uongo unagharimu maisha ya mzee wa watu. Nabii wa Mungu. Kuhani alikuwa kuhani wakati huo. Kwa hiyo tu kuanzia mstari wa 12 kusudi tumalize hii hoja. Anasema hoja nyingine tunayoipata humu ni nini? Kuna hoja nyingi tu kadhaa.
Tutaziona nyingine lakini tuende mbele. Mstari wa 12. Kwa hiyo tunaona kwamba mstari wa 11 unaisha hawa vijana wawili tuliona kwamba urafiki wao umejengwa juu ya neno la Mungu. Ya kazi ya Mungu. Na tukaona kwamba huu urafiki unakuja kudumu baadaye na tunaona kwenye sura ya leo. Tujitahidi kutengeneza marafiki wanaodumu. Na tunatengeneza marafiki wanaodumu kwa nini? Kwa njia gani? Kwa kuyajenga juu ya kazi ya Mungu. Mnaweza mkajenga urafiki juu ya biashara, utakoma. Mkajenga urafiki juu ya hobi ya mpira, utakoma. Lakini kama mtajenga urafiki juu ya kweli ya Mungu, hautakoma ule urafiki. Unaweza ukaisha bila ukafikia mwisho kwamba labda mmoja akaondoka kaenda mwingine, lakini hautaharibika. Mstari wa 12 Biblia inasema hivi. Naye Yonathani akamwambia Daudi, Bwana Mungu wa Israeli na awe shahidi. Nitakapokuwa nimekwisha kumuuliza baba yangu kama wakati huu kesho au siku ya tatu, angalia kama liko neno jema la kumfaa Daudi, je, nisikupelekee habari na kufunulia neno hili? Bwana anitende mimi Yonathani hivyo na kuzidi ikiwa yampendeza babangu kutenda mabaya na nisipokufunulia haya na kupeleka uende zako kwa amani na Bwana awe pamoja nawe kama alivyokuwa pamoja na baba yangu. Nawe utanionyesha fadhili za Bwana ili nisife, si wakati huu tu maadamu mimi ni hai, lakini pamoja na hayo hata jamaa yangu pia hutaondolea kabisa fadhili zako, la hata wakati ule Bwana atakapokuwa amewaondoa kabisa adui za Daudi wote pia katika uso wa nchi. Basi Yonathani akafanya agano na jamaa yake Daudi akisema Bwana naye niko kwenye mstari wa 16. Basi Yonathani akafanya agano na jamaa yake Daudi akisema Bwana naye atayataka mkononi mwa adui zake Daudi. Naye Yonathani akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe. Mstari wa 18. Kisha Yonathani akamwambia, kesho ni mwandamo wa mwezi nawe utakosekana kwa sababu kiti chako kitakuwa hakina mtu. Nawe ukiisha kungoja siku tatu, shuka upesi ufike huko huko ulikojificha siku ya shughuli ile. Nawe kaa karibu na kile kichuguu kule, nami nitapiga mishale mitatu kando kando yake kana kwamba napiga shabaha. Kisha angalia, nitamtuma mtoto na kumwambia nenda ukaitafute mishale. Hapo nitamwambia yule mtoto, tazama mishale iko upande wako huu, itwae basi uje, maana iko amani kwako, wala hapana hatari. Bwana aishivyo. Bali nikamwambia yule mtoto, tazama mishale iko huko mbele yako, basi enenda zako, maana Bwana amekuamuru uende zako kwa habari ya neno lile tulilolinena wewe na mimi. Angalia Bwana yu kati ya wewe na mimi milele. Hapa kuna mambo madogo madogo mengi yanaendelea katikati ya vijana wawili. Daudi yuko anapata huduma ya Yonathani ya kuhakikishiwa amani yake, ndiyo sio? Lakini Yonathani naye anaona katika roho kwamba huyu Daudi ndiye mfalme ajaye. Niko nafanya kazi kwa ajili ya mfalme ajaye. Kwa hiyo kila mtu anamfaidi mwenzake. Huo ndio urafiki mzuri by the way. Kila mtu ana faida kwa mwenzake. Ndiye anamwambia kwa mfano ule mstari nitaurudia baadaye kidogo, anasema mstari kwa mfano kama wa 16 anasema basi Yonathani akafanya agano na jamaa yake Daudi akisema Bwana naye atayataka mkononi mwa adui za Daudi. Naye Yonathani akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliokuwa nao, kwa maana alimpenda kama alivyopenda roho yake. Kisha Yonathani akamwambia kesho, kabla ya hapo mstari ule wa 10 na 4 anasema nawe utaonyesha fadhili zako za fadhili za Bwana ili nisife, si wakati huu tu maadamu mimi ni hai, lakini pamoja, mstari wa 15, pamoja na hayo hata jamaa yangu pia hutaondolea fadhili zako. Alikuwa anajua kwamba Jonathan anajua kwamba muda wake wa kuishi dunia utaisha, Daudi atakuwa anaendelea kama mfalme. Mimi naona ana picha ya maisha baadaye. Lazima tuwe tunaishi tukiwa tunaiona milele ya mbele yetu. Anasema anasema hutanitenda mabaya, na wala hakumwambia kama siku ukiwa mfalme, hapana. Alikuwa ni kama wanajua tu, hakuliweka wazi. Anasema lakini sio mimi tu, kwa sababu bado nikiwa hai, hata baada ya kuwa nimekufa hutafanya nini?
Hutatenda ubaya juu ya nyumba yangu, juu ya familia yangu mimi, hutanitendea ubaya na watu wangu. Hem, tuende katika kitabu cha Samuel wa pili, mlango ule wa tuko kwenye Samuel wa kwanza, mlango wa 9 wa Samuel wa pili. Biblia inasema hivi. Samuel wa pili 9, Biblia inasema hivi. Samuel wa pili ni kitabu kinachoongelea maisha ya ufalme wa Daudi. Kinaisha Daudi karibu anaondoka duniani. Mstari wa 9 Daudi alishakuwa mfalme, Biblia inasema hivi, mlango wa 9 samahani, mstari wa kwanza anasema, mstari wa kwanza anasema hivi. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja kati ya nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata aliye na kile na kilema cha miguu. Lakini unaona kwamba mstari wa kwanza tu anasema kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan. Unaona kwamba Jonathan alikuwa anaona hii picha baadaye. Jonathan ameshakufa, Wafilisti wameshamuua na baba yake, na kuna nyumba yao yote imechoma moto, imeondoka, lakini kumebakia mtoto mlemavu. Lakini alikuwa ameshakuwa mtu mzima. Mephibosheth. Daudi anakumbuka fadhili za Daudi, amini za Jonathan. Jonathan anauliza anasema, naomba mzunguke Israeli yote, mtafutie mtu mwenye uhusiano tu na Sauli na Jonathan, nitamfanyia wema kwa ajili. Na tunaona kwamba huyu kijana anafanyia wema huo. Lazima maneno yetu yawe ndio ndio. Leo hii mtu unaweza kumtendea wema leo, kesho ukakuta ndiye anayekumaliza. Ndio sio? Lakini pia lazima tujifunze kutenda wema bila kutegemea nini? Wema. Lakini huu wema anaotenda Jonathan tunaona anakuja kuuvuna ameshaondoka duniani. Mema mengi tunatenda yatakwenda kwenye kizazi cha tatu nyuma, cha nne nyuma. Lazima tujifunze. Kwa hiyo tunaona kwamba hili tukio tunaona kwenye mlango wa 20 linakuja kujirudia kwenye mlango wa 9 kwenye kitabu kinachofuata. Na kitu kingine tunachokiona ni ule ujanja tu wanaofanya, ni mbinu. Wakati mwingine haina ubaya kuishi maisha ya mbinu. Hawana simu, hawana nini, wanasema sasa tufanye hivi. Kwa sababu kesho ndo siku ya tukio lenyewe. Twende tukaoneshane sehemu, wakaingia kwenye nyika nyika humo ndani. Anasema nyika zenye majani na wanasema kujificha. Wewe uje siku hiyo, uje hapa saa fulani. Alafu nitatoka, nitarusha mshale, alafu nitamtuma kijana, nenda maeneo yale ka tafute ule mshale na nitamuelekeza ulipoanguka. Nikimwambia kwamba huko hapo karibu jirani na wewe hapo hapo uchukue ulete, ujue kwamba hakuna tatizo. Uje, nitakuwa nishajua kwamba baba hana shida na wewe. Lakini ukisikia kwamba mshale uko mbali, nenda nyuma kabisa, ujue hiyo nenda nyuma kabisa ni wewe naye kwambia. Ondoka. Kwa hiyo ni mbinu, maisha ya mbinu sio mabaya wakati mwingine. Ni mbinu tu za ki. Unajua Biblia inasema, ukisoma katika kitabu cha Luka mlango ule wa 16. Mungu anatuambia, anasema, Kristo anasema wana wa dunia hii wana hekima katika ulimwengu wao wa dunia hii kuliko wana wa nuru. Leo hii ukimchukua mtu wa Mungu, mbinu zake za vitu vya dunia ambavyo sio vibaya, yaani sio vitu muhimu sana katika ufalme wa Mungu, lakini ni vya dunia hii. Hatuna mbinu. Anaweza kawa na mbinu mbaya za kibiashara. Yaani unakuta mtu ni mtu wa Mungu lakini hajui kuwajali wateja, alafu anataka afanye biashara. Watu wa duniani wanajua sana kujali wateja, ndio sio? Mfano. Kwa hiyo ni mbinu tu za kawaida za kuishi. Hapa wanatumia mbinu nzuri tu za kuishi na hakuna uongo, hakuna kosa, hakuna nini. Tuishi maisha ya mbinu wakati mwingine katika kumshinda adui. Hata katika vitu vya kawaida vya duniani. Leo hii kuna picha moja nzuri Mungu tunaweza kuitumia. Mungu anapo anasema watu wa Mungu yani watu wa dunia wanawazidi watu wa Mungu, watu wana wa nuru wanawazidi wana wa dunia wanazidi wana wa Mungu, wana wa nuru kwa lugha nyingine, katika ulimwengu huu. Mfano, Mbinu za kueneza neno la Mungu zinazotumiwa na sisi watu wa Mungu ni za ovyo, ni za chini. Tungetumia mbinu za watu wa dunia wanayotumia kueneza biashara zao. Ulishasikia kuna watu wana vitu wanaitwa biashara ile ya mtandaoni ile. Sijui unaingiza watu wangapi unapata faida fulani, ile faida kama desi desi na nini. Mnakumbuka hizo? Au kuna nyingine inaitwa GNLD, si nyingine inaitwa ziko nyingi biashara za mitandao za namna hiyo. Ukipata watu 25 unapanda cheo, unapata commission na nini. Tungeitumia hiyo mbinu, tungekuwa tumeshafika watu wengi sana na injili. Lakini pia hawaitaki hiyo, inategemea pia unawapelekea kitu gani. Unaweza kutumia mbinu bado akaikataa. Lakini si mbaya kutumia mbinu, izae isizae maadamu ipo. Kwa hiyo tunaona vijana wanatumia mbinu hapa. Tuendelee mbele. Kwa hiyo katika hiki kipengele mistari tulisoma tumejifunza nini? Tumejifunza kitu kikubwa kwamba ahadi tunazoweka, wema watu wanaotutendea na wema tunaotendea watu ni vizuri tuutunze, tuukumbuke na tuje tuurudishe. Japo unapokuwa unatenda wema usio unalenga kurudishwa wema, hapana. Hiyo ni kitu kibaya. Yesu aliwaambia wanafunzi akasema, anasema je, mtakuwa mnafanya kitu gani cha ziada mtakapokuwa mnawasalimia wale ndugu zenu pekee? Anasema hata na waovu wanafanya hivyo. Wasalimia hata walio wabaya ambao hutegemei kwamba watakusalimia. Anasema je, mkitenda mema kwa rafiki zenu ni kitu gani ambacho mnaweza kusema kwamba sisi ni watu tofauti? Hata maadui, hata mchawi atamtendea mchawi mwenzake wema mwenzake, japo kwa kidogo, kwa kipindi fulani. Lakini tofauti yetu tukiwatendea wema watu ambao hatutegemei. Anasema wapendeni adui zenu. Pendeni adui zenu. Wasamehe adui zenu. Na ngoja nikufundisheni kitu kimoja kwenye point hii ndogo. Na nijifundishe pia. Mtu akikutendea uovu mbaya, wala usiutunze moyoni kwa muda mrefu. Nitoe mfano mdogo. Kwa mfano ukiwa na hela ya mtu umemtunzia labda kama shilingi 50,000 umemtunzia mtu. Na una shilingi 50 ya kwako. Ipi ambayo utakuwa na uhuru wa hata kumwazimisha mtu bure, kwa sababu hata isiporudi utakuwa na hofu ile ya kwako au ya mtu mwingine kumpa. Ya kwako utakuwa na uhuru zaidi, si ndio? Vile vile watu wakitutendea ubaya sisi tuna uwezo wa kuvumilia ule ubaya kama ambavyo tunaweza kuvumilia deni ambalo limetokana na pesa tulio nayo sisi wenyewe. Lakini uovu ambao hausameheki, kwanza mtu anayetenda uovu dhidi ya Mungu. Daudi anasema katika Zaburi ya 139 na sehemu nyingi nyingine, Zaburi ya 89 anasema Bwana, je, nisiwachukie wanaonichukia jina lako, wanaokutukana wewe. Tunapoungana na watu, kwa mfano tunajifanya labda tunawapenda sio mashoga. Wale ni watu wanaochukia Mungu. Biblia inasema katika Warumi mlango wa kwanza. Sio watu wa kuwa nao karibu, lakini mtu akikutendea wewe akakuibia, akakusengenya, akafanya nini? Kwa sababu ni vitu vyako wewe mwenyewe una uwezo wa kuwa radhi navyo kuliko vya mtu mwingine. Au mtu anamfanyia mwanao, ndugu yako, kanisa, huyo sio dhambi ya kuivumilia vumilia. Biblia inasema mtu akikupiga shavu la kuume mgeuzie na la kushoto. Lakini haijasema kwamba akimpiga mwanao. Hapana, akimpiga mwanao pambana. Kwa sababu sio wewe, ni mwingine sasa. Kwa hiyo maovu mengi tunayotendea, kama kuna mtu anataka kutendea mabaya na yanakugusa wewe kama wewe, kwa kweli njia pekee ya kuonyesha kwamba tumemwelewa Mungu, tunajua Mungu, ni kuyadharau hayo na kuyaacha. Lakini pia una haki ya kudai haki. Ila kama una uwezo wa kuiacha ni bora zaidi. Sema mtu akitaka kutembea na wewe maili moja, tembea naye maili mbili. Akunyang'anya koti, shati, koti mwachie na shati. Hiyo ni maadui zako kama wewe, wabaya wako kama wewe. Sasa turudi katika Samueli wa kwanza. Kwa tunaangalia maana ya hii mistari.
Mstari wa 24 na kuendelea sasa mpaka mwisho anasema hivi: basi Daudi akajificha shambani na mwezi ulipoandama mfalme aliketi kula chakula, mfalme aliketi kitini mwake kama siku zote katika kiti alichokuwa karibu na ukuta. Jonathan alikuwa mbele yake Abneri. Abneri ni kamanda mkuu wa majeshi ya Sauli. Na anakuja kupambana baadaye huyu mtu. Tunakuja kuona anamsumbua Daudi wakati Daudi naye anapata ufalme. Huyu kamanda anasumbua sana Abneri. Tunakuja kuona. Anasema akaketi karibu na Sauli, lakini mahali pale Daudi palipokuwa hapana mtu. Daudi alikuwa nafasi yake haina mtu. Kile kitu kiko wazi kwa sababu hayuko pale. Lakini Sauli hakusema neno siku ile maana alidhani ya kuwa amepatikana na neno, hakutakata, hakosi yeye hakutakata. Yaani kuna mila na hatuna muda, lakini sio mila tu, ni neno, ni maelekezo ya sheria ya Haruni ya tunaita Levitical priesthood. Yaani utaratibu wa kujitakasa katika ile sheria ya Musa na Haruni. Kama mtu labda amegusa mnyama, na ilikuwa ina sababu tu za kisayansi. Umegusa kibudu, kitu kilicho nini, utakiwa yani kama ujitenge, ni kama hivi kwenye ugonjwa huu unaoendelea sasa hivi. Kwamba kama ukihisi kwamba unawezekana umechafuka na kwa sababu kwa hawana madawa ya kujikinga na nini, anasema basi unatakiwa ujitenge mpaka siku jioni, mpaka jioni, mpaka kesho yake. Kwa hiyo walivyoona Daudi hajaja, Sauli hakuuliza kufanya nini, alihisi kwamba huyu jamaa hakutakasika na kitu, labda ameshika mnyama, amefanya kosa gani, amefanya jambo lolote. Kwa hiyo akaiacha. Na hii sherehe ilikuwa inaendelea kesho yake. Mstari wa 27 anasema hata siku ya pili yake baada ya mwandamo wa mwezi mahali pake palikuwa hapana mtu. Basi Sauli akamwambia Jonathan mwanawe, mbona mwana wa Yese hajaja kula chakula jana wala leo? Kwanza angalia anavyomuita. Anamuita mwana wa Yese. Huyu ni mtu, ni kamanda mkuu wa majeshi. Hatakiwa mpe jina lake la Daudi. So Daudi ameua watu kulingana wale wakina mama japo walikuwa wanadanganya, huyu mtu ni maarufu, umuiti mwana wa Yese. Lakini unaona anamdhariri, anamshusha shusha. Mwana wa Yese hajaja kula pamoja na sisi. Jana mpaka leo. Mstari wa 28, Jonathan akamjibu Sauli, Daudi. Akamjibu Sauli, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende Bethlehemu, akasema tafadhali nipe ruhusa niende kwa maana jamaa yetu wanadhabihu mjini mwetu na ndugu yangu ameniamuru niende. Basi sasa kama nimeona kibali machoni pako na kuomba niondoke nikawatazame ndugu zangu, ndiyo sababu hakuja mezani pa mfalme. Sura 30. Basi hasira yake Sauli ikawaka juu ya Jonathan, akamwambia wewe mwana wa mwanamke mkaidi asi muasi kwa lugha nyingine. Je, mimi sijui ya kuwa umechagua huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na kwa aibu ya uchi wa mama yako? Mstari wa 31. Maana wakati mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi wewe hutafanikiwa wala ufalme wako. Basi sasa peleka ukamlete kwangu maana hakika yeye atakufa huyu. Mstari wa 32. Jonathan akamjibu Sauli baba yake. Akamwambia, auawe kwa sababu gani? Amefanya nini? Sauli akamtupia mkuki wake ili kumpiga. Basi Jonathan akajua kuwa baba yake ameazimu kumuua Daudi. Basi Jonathan akaondoka pale mezani mwenye hasira kali, wala hakula chakula siku ya pili ya mwezi, kwa sababu alihuzunikia Daudi sana na kwa sababu baba yake amemwaibisha. Hapa tunaona ile pointi ya pili. Maana tuliona pointi ya kwanza kubwa kwamba unapokuwa umemtumikia Mungu kama Daudi uko tayari kuchukiwa bure. Lakini tunaona sehemu ya pili, ukimtumikia Mungu kama Jonathan, wakati mwingine unaweza ukachukiwa na baba yako. Unaweza, huyu ni baba yake anataka kumuua kwenye nafasi ya Daudi. Unaweza kuchukiwa na watu wako. Unaweza kuchukiwa na yeyote yule, lakini Biblia inasema, kusoma katika kitabu cha Luka mlango ule wa 14 mstari nafikiri kwenye 14 27 panasema yeyote ampendaye baba yake, mama yake, mke wake, watoto wake na zaidi yangu, huyo hanifai katika ufalme wangu. Lazima uwe tayari kumpenda Mungu. Sasa hapa Daudi yuko katika nafasi ya Kristo. Ndiyo picha ya rohoni. Lakini hata kama angekuwa sio katika nafasi ya Kristo, Daudi yuko upande wa haki ya Mungu. Yonathani anamchukia na hasira na baba yake, anampenda sana Mungu, ana upendo upande wa Mungu kuliko wa baba yake, anatimiza kigezo cha Kristo. Anaposema mtu akitaka kunifuata awe tayari kumchukia ndugu yake yote yule na hata nafsi yake. Lazima tufikie hatua. Na unaona kwamba Sauli yuko kwanza amechanganyikiwa. Anamtukana mama yake Jonathan. Maana yake ni mke wake Sauli, ndio sio? Anaingiza sijui ni maneno ya ajabu, yanasema habari za mama yake. Hayupo, hahusiki. Ni hasira hii. Na wakati mwingine tunapokuwa tuna hasira sana tusihusike. Ushawahi kusikia watu, mtu anakasirika na gombana na mke wake alafu anaenda na anaua watoto? Hamjawahi kusikia? Hey. Anakwenda anagombana na mke wake alafu anakasirika anaua watoto wake wote. Picha yake ndio hii hapa. Wewe umegombana na Jonathan kimakosa by the way. Alafu unamtukana mama yake Jonathan hahusiki. Hasira mbaya. Lakini pia tunaona kwa anasema Maadamu anamwambia, anamkumbusha akifikiri anamsaidia. Anamwambia Jonathan, anasema wewe ni lijinga, mwana wa Yese atakapokuwa bado yuko hai hajafa, ujue wewe ni aibu yako, huwezi kuwa mfalme. Kwa sababu alikuwa ni mwana wa kwanza, alikuwa baada ya Sauli katika hali ya kawaida alikuwa anatakiwa achukue ufalme alikuwa ni nani? Ni Daudi. Amini ni Jonathan katika urithishano. Lakini alikuwa ameshajua kwamba anaenda kuchukua ni Daudi. Anasema sasa tu ningetegemea ushirikiane na mimi kumaliza huyu kusudi uingie kwenye mamlaka wewe. Lakini sasa naona Jonathan ashaona sasa huyu mwenyewe ambaye ni mfalme hana lolote. Mjinga tu. Lakini picha kubwa ni kwamba ni nini? Jonathan yuko tayari kupoteza haki zake za kuwa mfalme kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya Kristo. Kijana wa leo, mtu wa leo akijua yeye ndiye anataka kuwa mfalme, asingeweza kumuunga mkono mtu ambaye tayari ameshatawazwa mfalme. Leo hii mimi na wewe, ili kusudi tuwe vizuri na Mungu, tuwe tayari kupoteza haki zetu ili kusudi Kristo atawale. Amina. Ndiyo. Uwe tayari kupoteza usingizi wako. Uwe tayari kupoteza pesa zako. Uwe tayari kupoteza vitu vinavyokufurahisha mwili wako na tamaa za mwili wako kwa ajili ya Kristo kutawala katika maisha yako, kutawala katika maisha ya watu wengine. Ndio tunachokipenda somo tunapata hapo. Jonathan hakuwa na sababu kabisa ya kumkubali. Alikuwa na uwezo wa kumaliza pale pale. Na ndio sababu Daudi alikuwa anajua, anasema huyu ni mfalme ajaye vile vile. Hebu nimalizeni basi, usisubiri kunipewa kwa baba yako. Sababu Jonathan anasema hapana. Chochote utakachotaka mimi nitakutendea. Lazima tuwe tayari Kristo anachokitaka katika maisha yetu tumtendee. Amina. Ndio maana ya hili neno. Kwa hiyo tunaona pointi ya pili kubwa, tumeona pointi ndogo ndogo nyingine, lakini ya pili kubwa ni kwamba Jonathan anachukiwa na baba yake, yamkini anachukiwa na utawala wa wote na majemedari wa pale kina Abuneri, kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kusimama kwenye nafasi moja na Daudi ambaye ni picha ya Kristo. Pointi ya mwisho ndogo katika kubwa katika zile tatu inaanzia mlango wa 30 mstari wa 35 unaendelea. Yule mtoto anaenda anafanya yale yote. Umeona kwamba yule mtoto ndo alituma nini? Daudi aliposikia sasa mtoto anaambiwa na Jonathan. Hii mistari sitaisoma, anaenda nitaruka mstari wa 41 kwa sababu ni mwendelezo tu. Jonathan anaenda arusha mshale, alafu kwa sababu ashaona babake alivyokasirika na ndivyo alivyokuwa wamekubaliana kwamba baba kasirika tu, wewe sema kwamba mtoto yani niambie kwa ujanja au kwa mbinu niondoke. Ndio anamwambia hivi. Anasema yule anamtuma yule mtoto, anasema nenda mishale iko nyuma yako kule, nenda ifuate kule mbali kule. Ndio hiyo mstari inafuata kuanzia 35. Kwa hiyo Daudi anajua kwamba sasa kimenuka sasa. Sina jinsi tena. Daudi kuanzia mstari wa 41 na ndio point ya kufungia. Ukiwa unamtumikia Kristo. Hii ni picha ya Daudi, ni Daudi kwenye mistari mitatu ya mwisho. Ujue kwamba yamkini kuishi maisha yale ya nyumbani kwako, una uwezo kulazimika kuiacha nyumba ya baba yako kama Ibrahimu.
Ukaiacha nyumba ya baba yako, mji uliozaliwa, sehemu ukaenda kuambatana na Kristo utakapoenda. Kwa hiyo tunaona kuanzia mstari wa 41, basi mara mstari wa 41, basi mara alipokuwa amekwisha ondoa yule mtoto, mara Daudi akatoka mahali pale karibu na kile kichuguu, akaanguka kifudifudi, akainama mara tatu, nao wakabusiana. Yaani Jonathan anamfuata kule. Wanaagana. Wakaliliana hata Daudi akazidi kulia. Alilia zaidi hapa ni Daudi. Tunaona sababu. Mstari wa 42, lakini Yonathani akamwambia Daudi, enenda kwa amani, kwa maana sisi sote wawili tumeapiana kwa jina la Bwana ya kwamba atakuwa kati ya mimi na wewe, Bwana atakuwa katikati yao manake, na kati ya uzao wangu na uzao wako. Unaona kwamba inaenda vile vile. Daudi akaondoka akaenda zake, Jonathan naye akaenda zake mjini. Tunaona kwamba sasa matatizo yanajitenga. Mwenye matatizo anajulikana ni Daudi. Jonathan anarudi mjini, anarudi kwenye nyumba ya mfalme kwa baba yake, lakini Daudi anaondoka sasa, harudi tena kwenye mji. Harudi tena Bethlehem kwa sababu anaweza kukutwa huko. Kwa hiyo anaondoka katika mipaka ya Israeli, anaishi kama mkimbizi kwenye ulimwengu mwingine. Tutaona kwamba ataenda mpaka kwa Wafilisti. Atafika mpaka kwenye mji, yani katika kuhaha kutafuta, hana makazi, hana nyumba, hana mtu wa kumpokea kwa sababu ya kusimama katika haki ya Mungu. Anaenda mpaka kwenye mji wa Gathi alikokuwa amezaliwa Goliati. Anaenda kutafuta amani kwa Goliati kule. Yaani ni kupoteza kiasi gani? Kwa hiyo tunaona kwamba kilichomfanya Daudi aliye wakati anaagana na Jonathan ni huyu anakoenda, huyu anaondoka, hajui atalala wapi usiku. Hajui atakuwa wapi mwezi ule. Hajui atakula nini. Hajui atafanya chochote kile. Na baadaye tunaona analazimika kwenda kula mikate ya onyesho ya lazima tu. Analazimisha tu kula chochote kile. Jonathan anarudi kwa babake kupumzika. Kwa lazima Daudi alie sana. Sasa tunajifunza kwamba katika kumtumikia Mungu tunaweza tukalazimika kuondoka na kuondoshwa katika mazingira yetu tuliyozoea. Hakuna kitu kibaya kama kuondoka sehemu uliyozoea. Ukaenda kuishi watu sio wajua, ukaanza maisha upya just kwa ajili ya Mungu tu basi. Daudi alikuwa asingefanya hivyo, alikuwa na uwezo wa kwenda kwenye kuchunga kondoo za baba yake. Alikuwa na uwezo pia wa kuendelea kwa mfano kufanya kazi na Daudi, lakini na Sauli. Lakini hapana, aliona Sauli, roho wa Mungu ameondoka, lazima nisimame na Mungu. Na ukishasimama na Mungu, ukiwa pamoja na Sauli, ujue kwa vote vile utakuwa adui wa Sauli. Kwa sababu Sauli alikuwa amepingana na Mungu. Kwa hiyo ni pointi tuliyoiona pia ya tatu. Katika kufunga tuzikumbuke. Pointi ya kwanza tunaona Daudi anachukiwa bure. Kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kusimama kwenye haki na utakatifu. Tunaweza tukachukiwa bure. Pointi ya pili tunaona Jonathan anachukiwa na baba yake, anatukanwa na kosokoswa kwa mkuki. Japo baadaye anaweza karudi nyumbani, lakini hayuko kwenye usalama na baba yake kwa sababu ya kusimama katika haki na kusimama upande wa Kristo. Daudi akiwa ndio picha ya Kristo. Lakini hata kazi tu ya kawaida iliyokuwa inaendelea pale. Daudi, Jonathan alikuwa amesimama katika kazi ya haki, huyu mzee alikuwa amesimama katika, mfalme alikuwa amesimama katika haki upande wa uovu. Na ya mwisho kabisa tunaona kwamba ukisimama katika Kristo, ukiwa na Mungu, uwe tayari. Tunaweza kuwa tayari kuondoka katika mazingira tuliyozoea, mazingira ya faraja, marafiki na nini, ukawaacha nyuma, ukaenda ukaambatana na Mungu kama Ibrahim. Ibrahim aliambiwa ondoka katikati ya baba yako na ndugu zako, ondoka. Ibrahim anamuuliza baba Mungu, tunaenda wapi? Akasema twende tu. Tutafika huko. Anaenda mpaka anamwambia tua mizigo hapa, anza maisha upya. Kwa ajili ya kuitii sauti ya Mungu. Tukiitii sauti ya Mungu, chochote kinaweza kutokea katika mazingira. Mungu awabariki sana. Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Asante kwa sura hii ya 20 ya kitabu cha Samueli wa kwanza. Tumejifunza mambo mengi mfalme, tunaomba basi ukatuongoze. Neno lako linasema Mungu Baba kwamba mtu anayesikia neno lako na kulitenda atafananishwa na mtu anayejenga juu ya mwamba. Tunaomba mfalme neno hili lisiishie katika kulisikia na kulipenda, tusije tukajenga juu ya michanga, lakini tukajenga juu ya mwamba kwa kulitenda na kuliishi, na mengine yote ambayo Baba utatufunulia. Bariki watu wako, bariki kanisa lako, bariki kazi yako.
Jina lako inuliwe mfalme, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Amen, tunapokea. Amen.